Safari yetu ilituelekeza katika gereza la Shimo la Tewa mjini Mombasa, mojawapo wa magereza safi nchini. Kuna utulivu wa kuajabia mahala hapa, isipokuwa mfungwa huyu mgonjwa ambaye anapelekwa hospitalini chini ya ulinzi mkali. Hata hivyo, ndani ya kuta hizi wafungwa wanaelezea visa tofauti vilivyowasukuma humu. Tunakutana na Mohamed Kassim ambaye amehukumiwa kunyongwa na amekuwa hapa kwa muda wa miaka 5. Kinyume na wafungwa wenzake, alikuwa mwepesi wa kutuelezea kaifa yake.
Nilikuwa natumia njia ya robbery kama one way of earning my daily bread because there's that problem, big problem of unemployment.
Mohamed alizaliwa Ngong wilayani Kajiado, na jinsi anavyokitema Kiingereza ni bayana kuwa alikuwa na msingi mzuri wa elimu.
Long time ago when I used to be in St. Mary's Karen, I used to do poetry, and in fact I went up to the national level.
Marafiki zake Mohamed walimfahamisha kuwa kulikuwa na ajira mjini Mombasa. Safari yao ya kwanza ilifanikiwa, jambo lilofanya watumie bunduki kutafuta riziki. Hata hivyo, sheria iliwakabili. Marafiki zake hawakuponea, lakini yeye alihukumiwa kunyongwa.
The world's fiercest pandemic is here with us, wreaking havoc.
Cha kusikitisha zaidi maishani mwake ni habari alizopewa baada ya kupatikana na virusi vya ugonjwa wa ukimwi. Na ushauri wake kwa vijana:
Crime in whichever way does not pay, because life behind bars is not the best. You get me? So let them not be corrected from where I have been corrected from. Let them learn from me.
Pamoja na hali zake, anatumai kuwa kurunzi litamwangaza, huku akiapa kutangaza kuwa uhalifu haulipi.